Waliopatwa na ajali hiyo, na bila shaka itakuwa vyema zaidi madereva kuwa waangalifu barabarani. Tukizamia vita dhidi ya janga la COVID-19, Wizara ya Afya imeonya taasisi za afya dhidi ya kuhodhi dozi za chanjo dhidi ya COVID-19. Akiongea baada ya kupokea vifaa 20,000 vya kupima ugonjwa wa COVID-19 kutoka hospitali ya chuo kikuu cha Aga Khan, katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache alisema serikali itachukua hatua kali dhidi ya hospitali yoyote inayohujumu shughuli ya utoaji wa chanjo hiyo. Wizara ya Afya imepigwa jeki na mchango wa vifaa 20,000 vya kupima virusi vya COVID-19 vya thamani ya shilingi milioni 44 kutoka kwa hospitali ya chuo kikuu cha Aga Khan. Akiongea alipopokea vifaa hivyo, katibu wa Wizara ya Afya Susan Mochache alizisuta baadhi ya hospitali zinazohodhi chanjo dhidi ya COVID-19 kwa kuhofia kwamba huenda awamu ya pili ya dozi za chanjo ikachelewa kuwasili humo nchini.
Let me also take the opportunity to appeal to the facilities, the health facilities, not to hold the vaccine with the premise of assumption that there will be no second dose. I wish to assure all the facilities, both public and private, that the government will avail the second dose of AstraZeneca, and therefore please use all the vaccines that we have distributed and not hold them in any way, because they are an important intervention in the fight against the battle.
Mochache alitoa wito kwa watu walio kwenye mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya COVID-19 kupokea chanjo hiyo. Alisema baadhi yao wamesusia dozi ya kwanza kwa kuhofia kwamba huenda dozi ya pili ikose kuwasili humo nchini.
I would wish to urge all health workers to come out and get the vaccine, because we are aware that certain pockets of health workers are still not sure whether they want to take the vaccine or not. I think looking at the mortality rates on people having COVID, really I would want to urge all the health workers and the frontline workers to come out and get the vaccine.
Aidha, alisema kuwa kuna wale wanaodadisi uwezo wa chanjo hiyo wa kukinga maambukizi. Kaimu afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya chuo kikuu cha Aga Khan Rashid Khalani alisema ushirikiano baina ya sekta ya binafsi na Wizara ya Afya ni nguzo muhimu kwenye vita dhidi ya janga la COVID-19.
The trust the German government has in our abilities to contribute in the fight in the COVID-19 pandemic. With your support, we have expanded our COVID-19 response.
Balozi wa Ujerumani humo nchini Annette Gunter alisema serikali hiyo itashirikiana na Kenya kukabiliana na janga la COVID-19.
We aim at ensuring a global and equitable access to vaccines, tests and treatments worldwide. Global cooperation and solidarity will be our only chance to defeat the virus everywhere.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.